Naona inakataa kusema, nikaona kuna mchawi hapa. Daima mbele, daima mbele, Yanga oye! Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa Yanga na mwenyeji wetu, Mama Neema Msitha, kaimu katibu mkuu wa Baraza la Michezo, mkurugenzi wa michezo, viongozi wa Yanga, wageni waalikwa wenzangu na wanachama wenzangu wa Yanga, habari za saa hizi? Mambo Yanga oye! Daima mbele. Sawa sawa. Ndugu Msolla, nakushukuru kwa kunialika kuja kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano mkuu wa kihistoria wa klabu yetu, klabu yangu ya Young Africans Sports Club maarufu kwa jina la Yanga. Nakushukuru kwa heshima kubwa ulionipa. Kwa kweli sina budi kukiri kuwa ni jambo ambalo sikulitegemea, sikuliwazia. Hata uliponiletea ujumbe nikasema lakini ninavyojua mikutano yetu inapokuwa na vurumai niende siende, lakini walinihakikishia kwamba bana, mkutano huu mambo shwari. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Lakini pia nilikubali mwaliko huu nilipozitazama agenda za mkutano huu. Nilifurahi kwamba uongozi unaendesha klabu yetu vizuri, unaiendesha klabu yetu kisasa. Ipo agenda ya kamati ya utendaji kutoa taarifa ya kazi. Huu ni uwajibikaji wa hali ya juu kwa wale waliopewa dhamana ya uongozi wa klabu kutoa taarifa kwa wanachama, kuambia juu ya maendeleo yanayopatikana, changamoto zilizokuwepo na wana mtazamo gani kuhusu huko mbele klabu inakotaka kwenda. Hili ni jambo la faraja kubwa, na mmeshaipokea taarifa. Niwaombe wana Yanga wenzangu, mwitumie vizuri fursa mnazopewa na viongozi wetu kutoa maoni yenu kwa uhuru bila ya woga, lakini mtoe maoni yanayojenga na kuimarisha klabu yetu, maoni yanayoichukua Yanga kutoka hapa na kuipeleka mbele zaidi. Penye upungufu mnasema, penye mazuri mnasifia, penye kasoro mnakosoa. Lakini unakosoa kwa nia ya kutengeneza ili mambo yawe mazuri zaidi kesho na kesho kutwa. Usikosoe kwa nia ya kukomoa ujenge. Wewe unashiriki kubomoa.
Msiache kusema kwenye mkutano kama huu mkaenda kunung'unika vijiweni. Huo ni usengenyaji, huo ni uchimvi, mambo ambayo hayasaidii kujenga klabu yetu. Yanaleta migawanyiko, yanaleta mipasuko isiyokuwa na tija klabuni. Watu wa namna hii msiwaendekeze. Watu wa namna hii waambieni. Mama yangu Mungu amrehemu, neno la Kiingereza aliyokuwa analijua ndio anasema waambieni kipersonal. Mkijenga tabia hii, klabu hii itakuwa haina wachimvi, haina wasengenyaji. Unaambia tulikuwepo mkutanoni hukusema. Usije ukaanzisha ligi mtaani. Ukiyafanya hayo, klabu hii wakati wote, na lile neno daima mbele nyuma mwiko itakuwa hapo. Wewe unayesema hivyo unaliishi neno hilo. Jambo lingine lilinifurahisha sana kwenye agenda zenu, masuala ya fedha za klabu yamo kwenye agenda. Kuthibitisha hesabu zilizokaguliwa za mwaka uliotangulia na taarifa ya ukaguzi kwa hesabu za mwaka huu, tena ukaguzi uliofanywa na vyombo rasmi vya ukaguzi, sio na makanjanja. Kwa lugha ya kawaida, kwa lugha fasaha, hesabu zilizokaguliwa na mashirika ya ukaguzi yanayotambuliwa na serikali, kwa sababu hesabu hizo ndizo unazopeleka Baraza la Michezo, ndizo mnazopeleka kwa mkurugenzi wa michezo. Hamwezi kwenda kumchukua huko Kikwete and Sons huko ametokea Msoga, mnamfanya kuwa mkaguzi, alafu anasema hizi ndio ukaguzi. Hizo hazikubaliki. Ndugu Msola, nakushukuru sana. Huko ndiko kuendesha kisasa klabu. Tumepita vipindi hapa hakuna ukaguzi, mambo vipi yanakwenda vizuri tu, si mnaona tumemfunga jamaa? Nyie mnashangilia kumfunga jamaa, wao wanahomola tu. Si kuhomola Kiswahili au Kikwere, basi ndio hivyo hivyo. Lakini kuna hesabu zilizokaguliwa na wakaguzi wanaotambulika. Huo ndio uwajibikaji, hiyo ndio kwa Kiingereza ta accountability. Huo ndio uwajibikaji. Lakini mnapozitoa kwa wanachama, hiyo ndio inaitwa transparency, yani uwazi. Pawepo na uwazi na uwajibikaji katika kuendesha klabu, mnapata manufaa ya nini? Wizi unapungua, udokozi unapungua, na wasiokuwa waaminifu wanakuwa hawana nafasi kwenye hiyo klabu. Kama huna kazi, katafute kazi ya kufanya. Huwezi kugeuza klabu ndio kazi yako. Maana Maana kuna watu wanageuza vilabu ndio mkukuta wake. Yaani mkukuta, tuna mpango kwenye serikali kunaitwa mpango wa kukuza uchumi na kupunguza umasikini. Unageuza Yanga ndio mkukuta wako. Hiyo sio poa. Hiyo sio poa. Mkishakuwa nao wengi wa namna hiyo, klabu haiendelei. Na mkishakuwa nao wengi wa namna hiyo, wanaotoa pesa zao wanawakimbia, kwa sababu wanataka pesa wakitoa ziende kwa walengwa, lakini kama wakitoa zinakwenda kwenye mifuko na tumbo za viongozi, hiyo sio sawa. Nafurahi kwamba kwenye agenda kuna bajeti ya mwaka huu ya klabu. Lazima mjue mnataka kufanya nini, gharama yake ni kiasi gani, na baada ya hapo mjue mtazipata wapi hizo fedha. Kwa hiyo ndugu Msolla, niseme kwa dhati kabisa kwamba unaongoza, wewe na wenzako mnaongoza klabu yetu vizuri. Mnalolifanya ni jambo jema, nawapongeza sana, nawaomba muendelee.